Tunaenda na Yesu wetu. 2025 hatuendi peke yetu, tunaye Yesu. Niangalie, nina macho ni kweli, niangalie mimi ni mwanadamu ni kweli, niangalie niliyezaliwa na mwanamke, niangalie niliyopo duniani. Nimekwambia kuna magumu nimeyapitia, nimekwambia kuna changamoto nimezipitia, lakini nimepewa neno hili kwamba ukiwa ndani ya Kristo hakuna hukumu, hakuna mateso, hakuna hukumu, hakuna mateso. Ninajiuliza maswali mengi, kwa nini ninateseka? Kwa nini maadui wananisema? Lakini nimepata neno la kunitia moyo kwamba usiogope. Wimbo wa tenzi unasema hata kama shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwa sababu Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Ninapoteswa ninajua ni Yesu anateswa, ninapopigwa ninajua ni Yesu anapigwa, hata nikifa ninajua ninafufuka tena. Haya mateso ni ya muda tu, wapendwa, wakati wa furaha umefika. Kama unanielewa sema amina. Haleluya. Ni kwa sababu ya hukumu watu hawaonani na ndugu zao, ni kwa sababu wamesomewa hukumu, wameambiwa wewe kifungo chako ni miaka 25. Sasa huwezi kumuona na huwezi kufurahi na yeye na huwezi kula pamoja naye. Hata ukibeba chakula kizuri hakuna atakaye kuruhusu ule naye, na chakula kitakaguliwa na huwezi kukaa naye. Utamsalimia kwa masharti, utaongea naye kwa masharti, kwa sababu amehukumiwa. Ninapoona waliohukumiwa, ninaona uzuri wa neno hili, ninaona utamu wa hili neno, kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo hakuna adhabu, hakuna hukumu, hatahukumiwa, ataishi na ndugu zake, atakula anachotaka, ataenda anakotaka, atafurahi duniani. Nasema atafurahi duniani, nasema atafurahi duniani. Hili neno sio kwa ajili ya malaika, hili neno sio kwa ajili ya watu walioko mbinguni. Hili neno ni kwa ajili ya watu walioko duniani, walioweka tumaini kwa Mungu, waliomwamini Yesu. Limekuja neno la faraja, limekuja neno ambalo lina ahadi zenye nguvu. Sema amina. Linaondoa mateso, linaondoa hukumu. Walisema nitakufa, sitakufa, kwa sababu kifo ni hukumu, ni adhabu. Sitaadhibiwa kwa jina la Yesu. Ninawatangazia wachawi, kama upo hapa sema nawatangazia wachawi, sitakufa kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Biblia imesema nikiwa ndani ya Yesu hakuna hukumu ya adhabu juu yangu. Hakuna, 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 hakuna. Sitakufa, sitateseka. Habari mbaya kwa maadui zangu, hayo mateso yatarudi kwao, hiyo mauti itarudi kwao. Hiyo ni habari mbaya. Ni kweli ninawapenda, ni kweli ninawaheshimu, kwa sababu ni wanadamu. Wengine ni rafiki zangu, lakini wameigiza. Wengine walionekana ni watu wa karibu, lakini wameigiza. Walionekana wako na mimi, lakini wananiwazia mabaya. Wamebeba upanga mioyoni mwao, wamebeba maneno ya chuki, lakini wananisifia. Habari mbaya kwao ni kwamba ile mbinu wamepewa, wamechemka. Wanayemchia amemshika Yesu. Nimeanza tarehe 1 na Yesu, nitatembea tarehe 2 na Yesu. Mwezi wa kwanza naenda na Yesu, mwezi wa pili naenda na Yesu, mwezi wa tatu naenda na Yesu. Mwaka 2025 ni mwaka wa kutembea na Yesu, kwa sababu nimeambiwa nikiwa ndani ya Yesu hakuna hukumu ya adhabu. Walisema nitakufa, lakini hiyo hukumu imefutwa. Walisema sitafanikiwa, hukumu imefutwa. Walisema hawataolewa, hukumu imefutwa. Walisema hatafanya biashara, hukumu imefutwa. Ile adhabu ya familia imefutwa, hiyo hukumu. Kama unanielewa sema amina. Hukumu imefutwa kwa damu ya Yesu, imefutwa. Naongea na wenye imani, nasema hukumu imefutwa.